Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kushika namba moja tena katika mtandao wa Boomplay bwana, au sio? Na naweza kusema kwamba ni msanii ambaye kiukweli album yake ya Made for Us, Made for Us inazidi kupamba moto. Yeye mwenyewe Harmonize amefurahia na kushare katika akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, ambapo ameweza kuandika ameweza kufurahia na tunaona hii ni top 10 albums Tanzania Agosti 2023. Kwa mwezi uliopita, mwezi Agosti, huu ni mwezi Septemba, tunaona albamu hii imeweza kushika rekodi tena ikiwa imeshika namba moja, au sio bwana? Na katika albamu hizi ni albamu ambazo zinafanya vizuri Tanzania, au sio? Sasa namba moja ni ya kwake Harmonize, Made for Us, ambapo tunaona ndio albamu ambayo mwezi Agosti imefuatiliwa kwa mara nyingi na kwa ukaribu zaidi kuliko albamu nyingine zote. Namba mbili imeenda kwake Mbosso Khan, ambapo albamu inaitwa Khan, ambapo inashika namba mbili. Namba tatu imeenda kwa Barnaba, albamu inaenda kwa jina Love Sounds Different, ambapo tunaona albamu hii aliweza kuiandaa akiwa na Simba Dangote, Diamond Platnumz, na hii inaashiria kabisa kwamba ni albamu ambayo inafanya vizuri sana, na tunaona Barnaba kushika namba tatu, inaweza kusema kwamba ni wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana na wanaofuatiliwa vizuri sana. Nenda kaifuatilia album utafurahia. Unajua nimesema hivyo, nadhani utakuwa umenielewa kwa sababu ni album ambayo nimeisikiliza jana, ni ina ngoma kali sana. Namba nne imeenda kwake Mireille Lesme, Your Grace. Namba tano Boy Alone ya Omah Lay. Namba sita Harmonize tena, High School. Hii ni albamu ambayo ina miaka kama miwili nadhani. Namba saba imeenda kwake Rayvanny, Flowers ya tatu. Namba nane imeenda kwa Only One King Alikiba, akiwa anashika namba nane. Namba tisa imeenda kwa Burna Boy, Love Damini. Namba 10 imeenda kwa Lucky Dube, The Life and Times of 50th Birthday Edition. Hii ni album ya marehemu au hayati Lucky Dube. Huyu ni msanii wa zamani wa reggae, muziki wa reggae. Kwa hiyo Harmonize hapa ndiyo content kubwa kushika namba moja katika Boomplay, na inaonekana Harmonize ni hatari.